Sasa sisi katika jimbo hili tulikuwa na upungufu wa vyumba vya madarasa ya sekondari 116. Lakini madarasa hayo yote Mheshimiwa Rais ametupa fedha, kila darasa milioni 20. Kwa hiyo tumepata fedha shilingi bilioni 2 na milioni 320 kwa maeneo ya sekondari. Kwa hiyo shule zote za msingi za sekondari hizi tutapeleka madarasa. Niongeze nyama katika maelezo hayo. Kumekuwa na mambo ya kupotosha kwamba mbunge aliwaambia watu kwamba hawataenda Saiga. Sikusema kwamba watu hawatafanya maendeleo. Na sio lazima Saiga, kuna maeneo mengine wanatumia Saiga, wengine ni vikundi vya maendeleo kadri utakavyoita. Lakini nilichosema tutapunguza michango na mzigo kwa wananchi. Maana yake ni nini? Kwa mfano sasa hivi tumepata ya madarasa 116. Zaidi ya shilingi bilioni 2 milioni 320. Milioni 20 inajenga darasa mpaka linakamilika na viti mle ndani wakaweka. Lakini wananchi wanaombwa ili kutotumia gharama kubwa kulipa tena watu kuchimba msingi. Watu wenye nguvu wanaweza wakachimba msingi pale, lakini hawatanunua matofali. Matofali yanaweza kama yamechomewa hapa. Tukabana sisi wananchi wenye nguvu, wenye afya, tusogeze matofali. Hamnunui kusogeza matofali kutoka pale kuja hapa, lakini kuanzia chini hakuna kununua tofali, hakuna kuchangia kokoto, wala misumari, wala mbao, wala mabati. Ndio ambacho nilikisema, na hilo mmekuwa unaona linafanyika hapa. Kaangalia, tumejenga madarasa Itiru, tumejenga zile milioni 20, lakini ukiacha kwamba waende kutafuta mafundi wawalipe, ile fedha inapungua, darasa halikamiliki. Na maelekezo Mheshimiwa Rais ni kwamba akileta fedha mradi ukamiliki. Lakini pia pale Nyamwaga sasa hivi hata mama alipofariki hapa ilibidi watu tupeleke Tarime mochwari, kwa sababu hapa hatuna mochwari hapa Nyamwaga. Lakini katika mgao huo pia atatupa ambulance nyingine ya pili, kutakuwa na ambulance mbili halmashauri hii. Katika mgao nchi nzima na sisi tunapata ambulance nyingine mpya itakaa hapa Nyamwaga, itakuwa na shida kupokea watu ambao wanapata shida. Lakini pale pia tutapata x-ray machine katika eneo hilo. Ile MRI machine kubwa ile na scan itapelekwa kwa mkoa pale kwa maana ya kanda kuhudumia sehemu kubwa eneo hilo. Lakini hapa hapo Nyamwaga ametupa shilingi milioni 100 ili tujenge jengo la ICU. Kwa hiyo itakuwa na mitambo yote oksijeni, mtu akiwa amezidiwa atapata huduma pale ya kuokoa maisha yake wakati hatua zingine zinaendelea. Iendelea ama nisiendelee?
Endelea.
Kwa alafu ametupa shule maeneo ambayo ni remote area ambapo kwa kweli shule ya msingi iko mbali, watoto wanatembea mbali mrefu. Ametupa tujenge vituo 6, kila kituo cha shule siku hizi tutakuwa na madarasa 6 complete. Na fedha nimeambiwa ndani ya wiki 2 zinaingia katika eneo hili. Nachoomba wananchi sasa, haya ni hali ambayo nizungumza ya juzi tu, lakini mengine nayafahamu ambayo yanaendelea. Kazi inafanyika. Tuliingia mkataba wa miaka 5 hapa. Hapa tunazungumza mwaka 2021, huu ni mwezi wa 10. Leo tarehe 13. Kwa kama Mungu anatupa uzima na uhai, Mheshimiwa Rais akaendelea kutuamini na kutupa nafasi hiyo na kuleta fedha za miradi ya maendeleo, tutafanya kazi hii kwa muda wa miaka 5. Sasa baadaye tutaleta mrejesho mimi na Mheshimiwa diwani wenye vituo vijiji kwamba kazi mliotupa tumefanya kwa kiasi gani. Na nyinyi ndio mtakuwa mahakimu wazuri. Inafanya kazi mnaiona, na hiyo mtatuhukumu wakati ukifika. Nachoomba kwa sasa tupeane ushirikiano, tufanye kazi ya maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Alafu na pia tunapohitaji utasaidia pia kuchangia shughuli za maendeleo.
Na ndugu waombolezaji, mimi naitwa Mwita Enoch, ni rafiki wa Waitara, ni mwanasiasa na ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nilipopata taarifa hizi kupitia grupu letu la wana CCM, niliguswa kwa jinsi wanakangaliani ambavyo wamepatwa na misiba mingi kwa kipindi kifupi cha wiki moja, takriban misiba 8. Poleni sana wanakangaliani.
Asante sana.
Sisi wananyamongo tunawapeni pole sana, na Mungu azidi kuwa nanyi katika kipindi kigumu hiki ambacho mtakuwa mkiomboleza hii misiba yote ambayo imewapata.
Niendelee kumshukuru Mheshimiwa mbunge na ambaye ni naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi. Mheshimiwa ana wiwa na nili hali na bantu batalime kwa ujumla. Sio kuangaliani mambo anayofanya, kuendelea kumuombea pale tulipo na baba Baroko kuendelea kumuombea na watu wote tuendelee kumuombea, kwa sababu maombi ya wengi ni sauti ya Bwana. Ndugu zangu, niwaombe sana kwa mambo kama haya yanapotokea, Huwa hatualiki hawa watu wote waliokuja hapa. Watu wametoka Dar es Salaam, wametoka mikoa mbalimbali, Mwanza na wapi, wamekuja kwa tukio hili baada ya kupata taarifa hii, hawakuwa na mwaliko.
Mheshimiwa wetu mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini na Mheshimiwa naibu wa ujenzi na uchukuzi ambaye pia amekuwa bega na bega kwetu sisi tunapokuwa tumepatwa na matatizo kama haya. Kwa hiyo nipende kumshukuru sana na nimwombee kwa Mungu kwamba ambariki na ampe uhai, aendelee kutusaidia kwa namna anavyotusaidia. Asanteni sana, tuendelee kuwa wavumilivu katika kipindi hiki ambacho ni kigumu kwenye kijiji hiki cha Kangaliani. Asanteni sana.